Sote tunafahamu kuwa ifikapo Jumatano ya tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025, nchi yetu itakuwa na uchaguzi mkuu wa kumchagua rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi pamoja na madiwani. Katika uchaguzi huo, wadau wakubwa watakaowezesha kufanikiwa kwake ni serikali, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar na vyama vya siasa. Hivyo hakuna budi, na kama ilivyoelekezwa katika sheria kupitia kanuni ya maadili ya uchaguzi, wadau wao watawezesha kufanyika kwa uchaguzi kwa njia ya amani na utulivu. Ndugu washiriki, kifungu cha 65 cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 kinaielekeza tume kwa kushirikiana na vyama vya siasa, mrajisi wa vyama vya siasa na mamlaka ya serikali kutayarisha kanuni za maadili ya kuongoza shughuli za vyama na wadau wengine katika uchaguzi. Ili kutekeleza takwa hilo la kisheria, wadau hao ambao ni sisi ambao tumekusanyika hapa kwa pamoja, tumeandaa kanuni ya maadili ya uchaguzi ya mwaka 2025. Ndugu washiriki, kanuni hizi zitatumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mara baada ya kusainiwa na kutangazwa rasmi katika gazeti la serikali. Kupitia hadhara hii, napenda kuwakumbusha kwa muhtasari wajibu wa kila mdau katika kanuni hizi za maadili. Kwa upande wa vyama vya siasa, wana wajibu wa kulinda hali ya usalama, utulivu na amani ya Zanzibar. Lakini pia wanatakiwa kuhakikisha ushiriki huru na ulinzi wa haki za makundi maalum. Natakiwa kuheshimu na kufuata kikamilifu maelekezo ya sheria. Natakiwa kuheshimu haki ya kila chama, wanachama na wafuasi wa kila chama. Vile vile natakiwa kuheshimu wagombea wote wanaoshiriki katika uchaguzi, wakiwemo wagombea wanawake au wenye ulemavu katika mchakato wa uchaguzi. Natakiwa vile vile kuheshimu na kufuata kikamilifu muda wa kufanya kampeni kupitia mikutano ya hadhara, maandamano au misafara ya vyombo vya moto. Ndugu washiriki, katika kanuni hizi tume inawajibika kufuata katiba, sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza shughuli za uchaguzi wa Zanzibar. Vile vile tume inatakiwa kutopendelea chama chochote cha siasa au mgombea, kushughulikia kwa haraka malalamiko ya ukiukwaji wa sheria au maadili unaofanywa na afisa wake au mdau mwingine wa uchaguzi. Vile vile kutoa taarifa, ufafanuzi na maelezo juu ya jambo lililolifanya au inalolifanya na inalotarajia kulifanya katika hatua za uchaguzi. Vile vile tume inatakiwa kuweka wazi milango yake kwa chama au mgombea kwa ajili ya ufafanuzi, maelekezo na taarifa inayohusiana na utendaji wake. Upande wa serikali, kanuni za maadili zinatoa wajibu ufuatao. La kwanza, kuhakikisha inatoa huduma na nafasi sawa kwa vyama vyote vya siasa bila upendeleo wa aina yoyote. La pili, serikali inatakiwa ichukue hatua za kisheria kwa kiongozi yoyote wa serikali atakayebainika kuvuruga au kuhujumu shughuli za uchaguzi. Na tatu, kupitia vyombo vya usalama, serikali itasimamia usalama wa nchi na kutoa ulinzi unaostahiki katika mikutano na kampeni na mikusanyiko yote iliyo rasmi ya vyama vya siasa, na pia kuhakikisha majengo, ofisi, watumishi, rasilimali na vyombo vya usafiri vya serikali havitumiwi katika shughuli za chama cha siasa kufanikisha kampeni zake. Na zisihi pande zote tatu zinazowajibika kutia saini leo kuhakikisha zinatekeleza wajibu wao kama ilivyoelekezwa katika kanuni hizo. Kabla ya kumaliza hotuba yangu, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru tena wadau wote walioshirikiana nasi katika shughuli yetu ya leo ambayo ilianzia na matembezi ya amani, uzinduzi wa nembo ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu pamoja na hafla ya kutia saini kanuni za maadili ya uchaguzi. Ndugu washiriki, mwisho tunaomba wadau wote wa uchaguzi wakiwemo vyama vya siasa, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi na usalama, asasi za kiraia na waangalizi wa uchaguzi katika kipindi hiki cha uchaguzi kuendelea kudumisha amani Na utulivu ili tuweze kufanikisha uchaguzi huu wa mwaka 2025.